Karibuni kwenye YouTube channel zetu hapa Online Media Mombasa. Tuko katika event ya Kicheko Chetu na tupo na msanii mmoja hapa atueleze. Karibu kwenye Kicheko Chetu.
Asante. Kwa majina naitwa Mummie Francie.
Okay, Mummie Francie, hebu tuambie nini leo tunaenda kuexpect hapa kwa Kicheko Kwetu? Najua wewe ndo mmoja wa kwenye committee ama niseme vipi? Hebu tuambie, what are we going to expect today in Kicheko Chetu?
Mwanzo ukiniita kamiti nasikia raha wewe. What you have to expect, kicheko of course, kama jina lake. Utacheka mpaka umwe na mbavu hapa. Maana kuna comedians wengi in Mombasa, outside Mombasa, so expect a lot.
Naona pia pale ulianza kwa MCA ukatachesha kidogo na kucheka. Are we going to expect you to perform there pia ama hiyo ndio ilikuwa mwanzo ama?
I am an MNC, MMC. Kizungu kimetoroka. Mimi ni MC. So hapo kwa kuperform, I'm not quite sure about it, but nilikuwa kwa ratiba, I'm yet to know kama ilipitishwa ama bado, lakini kama ipo mtaniona.
Na pia mam, hebu tuambie mbona kwa wasanii wenye mliwaleta tuli expect hata maybe yani mfanye mix, unaelewa, mlete hata mtu kama Eric Omondi, Butita, lakini naona kama mmeleta tu wale wenye tunawajua. Mbona mliamua mkachagua hao ukaacha wale nini wakubwa, makomedi wakubwa?
Kila mtu huanzia mahali na kila mtu pale mahali Eric Omondi amefika ni kwa sababu someone believed in him. So venye sisi tumebelieve na hawa, I believe one day pia hao pia wataitwa mahali kama wasanii wakubwa.
Katika makomedian ambao wamekuja hapa wapo akina Jasper Murume, wapo akina This Jojo na wapo makomedian wengi. Labda ni comedian yupi unahisi kwamba yani ni kichekesho kikubwa kwako?
Mimi comedian wote kutoka Nairobi na wa Mombasa wote ni kicheko kikubwa, tukianzia Nyanya Rukia. Nyanya Rukia nani ampendi? Comedy zake age from watoto tu watu wazima, unaelewa? Kina Jasper Mrume the same thing. Kila mtu ako na kitengo chake cha comedy, kila mtu anapiga comedy kwa kitengo chake, so nacheka katika kila kitengo.
Nazungumzia kwa labda favorite wako.
Sina favorite when it comes to comedy, when it comes to music. I listen to good thing.
Labda mtu nimesikia ukisema kwamba ni MCA, labda rate card yako ni gani?
Hapo bado sijaanza kuwa na rate card mzuri vile, lakini ikipasha nitawajuza.
Maanake tunaona unatesa sana kwenye TikTok.
Kutesa kwenye TikTok haimaanishi unaweza weka rate card mahali popote. Unaweza kuwa unatesa lakini huitwi show, unaelewa? So ile wakati wa mimi kuanza kupiga show kama hii ikiwadia, nitawaeleza rate card yangu.
Lakini mam, mi niko na swali moja hapa. Najua watu wengi watakuona hapa watajiuliza, mami, juzi umetuambia pale kwenye mtandao that uko na your dowry payment, kitu kama hiyo.
Yeah, sure.
Okay, are you going to invite watu wengi ama tu ni watu wachache?
Mwanzo hiyo dowry payment iko wapi? Bara, una fare. Fare sasa hivi 4,500. Fare yako unakuja harusi. Mchango wako, wali wako, hujachanga unapatia nini harusi ya wenyewe?
Na hebu tuambie mami, maana tukiangalia journey yako you with your mbaba mmetoka mbali. For how long have you prepared for this dowry payment? Maana watu wanajiuliza mlianza mbali sana, mbona mkwanza ile moment mlikuwa na mko na yet mmeanza saa hizi, mbona mmeamua kufanya hii mwaka yani?
Yaani hata ni yeye na wazazi wake walisisitiza. Mimi kama ni mimi, wazazi washakutana. Kisisi Afrika wazazi wakikutana wakielewana, hiyo white wedding ama sherehe ni sherehe tu. Lakini ile wazazi wakikaa chini wajue huyu yuko kwa kina huyu na huyu yuko kwa kina huyu, hilo ndo muhimu. Aya, sasa hiyo dowry payment unajua lazima mtu ajipange. Huwezi kuja kuitishwa ng'ombe 20 wewe mwenyewe huwezi afford hata moja, unaelewa? So tulikaa chini na makubaliano yetu, nikamwambia ukiweza sitakupush, na wazazi wangu pia walimwambia kipindi kile utaweza uone mali yako imefika kiwango cha kuleta kile kikubwa cha kufanyiwa sherehe, njoo. Na sasa ndo tukaona wakati umefika. Ye mwenyewe aliona wakati umefika na ndo hivyo.
Hongera sana. Na tena ningependa kuuliza pale, tunaona pia uko na biashara ambayo inaendelea vizuri sana. Mama, hebu tuambie, ulianzaje hiyo biashara ya kuuza niseme mafuta ya kujipaka, vitu vya kujirembesha? Hebu tuambie ulianza vipi?
Na kama sikosei iko Ngangari.
Ipo Ngangari Mshomoroni, yani niko na duka la mafuta hapo. Haya. I never saw myself here until today, bado I'm in disbelief. Nilianza kimchezo, ile unaanza kutafuta, maana wakati huo nilikuwa katika kipindi kigumu sana maishani. So nikasema acha nijitoe kimasomaso nione nitafika wapi. Mimi mwenyewe nilianza biashara yangu na mikopo. Yanaitwaje, vyama. Hiyo ndio ilinipush. Wakati naanza biashara nilikuwa sina hata mtaji, unaelewa? Na mimi nilikuwa nimesema tu nitauza mkorogo, lakini kadri tulivyoendelea nikajipata mkorogo umezaa kuzaa, nikaona afadhali tuendelee na duka kuzaa, nikaona afadhali niongeze madera, lakini makeup ilikuwako. Makeup, biashara ya makeup ilikuwako, ni vile tu ilikuwa haijashika kasi.
Na for how long did you prepare to start it?
I didn't prepare. It was just something that came up. I once had a salon yenye mbaba alinunulia, but it wasn't doing so well. Nikaifunga expecting to have something big. But then corona ikaingia. Corona kuingia, everything shattered. So I had to start from the scratch.
Okay, kwa biashara tunaona kama you deliver ndio, si ndio? Ushaikuwa na changamoto yoyote, maybe una deliver yet ulipi, ama una deliver then unaambiwa customer nakwambia, "Ah, siamini hii product yako, rudisha"? Ni ushajipata katika hali kama hiyo? Na tuambie ilikuwa vipi?
Changamoto zipo nyingi, na ndio maana huwa najikazanisha katika biashara yangu. Maana la kwanza, mimi sikutumii mzigo kabla hujanitumia M-Pesa. Hiyo ni rule number 1 ndani ya biashara yangu. Alafu changamoto ya mafuta hayakunifaa yapo, maana mimi ngozi yangu inaweza kubali mafuta, ngozi yako isikubali. Katika mafuta aina yote yale ipo hiyo shida, ngozi yangu si kama yako. Kwa hivyo huwa nachukua changamoto zangu nawaambia, basi mamangu, usiendelee na mafuta, achia hapo ulipofikia, usiharibike zaidi, nenda kwa dermatologist ama tafuta mafuta mengine.
Na pia tunaweza tuambie your number, maybe kuna mwenye na watch hii video yet hajai kutana na wewe, yet anatamani kujaribu your product. Unaweza tuambia namba yako ya simu, then tutaweka pale chini so that they can reach you.
Thank you so much for that opportunity. Naitwa Mummie Francie, mahali popote pale social media utanipata. And my number is 0724 935957. Hiyo ndo namba yangu ya biashara. I mainly say WhatsApp me, don't call me. I'm a busy woman, unaweza nipigia niko kwa pikipiki. Drrrr. So unaelewa, afadhali uni WhatsApp message haipotei, nitaipata hapo na nitakujibu.
Swali moja la mwisho, labda katika kazi yako ya mapodozi hapakosekani labda mafuta ambayo mwanamke anahitaji kugeuza rangi. Kuna vitu mnakosida wakati mnapoyauza ama nyinyi bora tu mmefanya mauzo tu kwa mteja?
Kwa mimi mwanzo mafuta yangu ni ghali sana. Mafuta yangu ni ghali, ukiangalia ukilinganisha na yoyote yule muuza mkorogo hapa Mombasa, mimi ndo number 1 kuuza mafuta ghali. Mafuta yangu ni ghali kwa nini? Percentage kubwa ya mafuta yangu ni body butters. Body butters kama Shea Coco Glow Oil, yani shea inaitwaje, shea butter, cocoa butter, alafu niko na virgin oils zile kina olive, hizo natural oils kina coconut hizo. So hizo huwa ziko ghali sana compared to chemicals ambazo naziweka. Mafuta yangu ambayo yako na kemikali kali zaidi ni 15%. 15%. Hiyo 85% iliyobaki yote ni butters. Normal butters zenye mtu anaweza jipaka kwa mwili na asibadilike ngozi. So kwa sababu ya hiyo ndio maana naiuza ghali. Na yani mimi mwenyewe hayo mafuta nayapaka. Kwa hivyo singetaka madhara yanijie mimi na yajie customer wangu. Na wajali sana, na kila siku huwa nawaambia sina mafuta ya haraka. Maana mafuta yangu percentage kubwa hailainishi ngozi, ni ile tu ya kupaka kufanya ngozi iwe nyororo, lakini haitakubadilisha ngozi.
Na kwa wanadada ambao wanatamani kugeuza rangi yao na mionekano yao, labda unawasaidia vipi?
Naambia kama hujaanza hiyo safari usiianze dadangu. Mkorogo ni kama uteja, ukianza uachi, ndio hivyo. For better for worse until death do us part. Kwa hivyo kama hujaanza, huwa naambia mteja wangu wote, kama hujaanza Jiite meeting, kaa chini uone kama utaweza. Maana mkorogo ni kitu utapaka leo, kesho, hadi milele, vile mali utaenda kuingia kaburini. Si kitu ambacho utaanza alafu uache. Ni kama uteja, kina addiction. Unaona, kama mimi nikikaa tu hivi kidogo, kama leo nimepigwa na jua, tayari nimeshaanza kujikoroga ndani ya akili. Sijakoroga ule mkorogo, lakini nimejikoroga ndani ya akili. Najua hii si kala yangu. Yani itafika wakati wewe mwenyewe usipojiamini utakataa kala yako. So kwa hivyo yoyote ambaye yupo huko ndani, tafadhali usianze, tafadhali.
Waswahili wanasema kinyozi hajinyoi. Maana yake wewe ni mpodozi na hujajipodoa. Nani ndio makeup artist wako?
Mimi nimejipamba mwenyewe, nywele yangu nimetengeneza mwenyewe, video itakuwa pale YouTube kama mniamini. Unaweza ni follow Mummie Francie Hub ukaona kazi ninazofanya. Mimi ni makeup artist, my professional, first professional ni makeup artist kabla kitu kingine. Ni vile tu kutafuta, katika hali ya kutafuta kula ikabidi nijiingize kwa mambo mengine.
Una lipi kwa mashabiki zako?
Naambia tu mnifollow na wapenda na muendelee kunisupport, bila nyinyi hakuna Mummie Francie.
Mami, nina swali moja ya kukuuliza. Okay, watu wamekuwa wakicomplain pale kwa TikTok mtandaoni, mbona uliamua kuexpose your mbaba? Yaani kumweka kwenye mtandao. Una feel unajua watu wako like mbona umemtoa? Yaani mbona unamweka mtandaoni nini? Yeah, tunajua wengine wanapenda yani life yao iwe privacy. Kama maybe wao wakiwa kwenye mtandao mabwana wao wanakaa ndani. Unajisikiaje?
Mimi kama babangu namwanika, mbaba ni nani? Babangu nimemwandika, familia yangu yote nimeanika mtandaoni. Mbaba ni nani? Ye mwenyewe ile si eti ni kitu ambapo alikubali. Mara kwanza ni ile ako kamera shy, lakini siku hizi namuona ako na uzoefu. Ni maagano tu wewe na mtu wako. Na mimi na mtu wangu sisi ni marafiki kabla wapenzi. Tumeelewana kirafiki kabla wapenzi. Kwa hivyo lile lolote ambalo nataka kufanya atanishauri na atani guide venye nafaa kuenda. Na kama alipendi ataniambia alipendi. Kama angekuwa hapendi mtandao angekuwa ameniambia kitambo hapendi.
Ningependa tena tuambie siri. Naona video zako za TikTok mosi zingine ukifanya zina trend. Hebu tupatie siri ni nini?
Hakuna siri, siri I'm just myself. Be yourself. Let people like you for who you are. Don't fake it. Don't do something just because someone else is doing it.
Tunashukuru sana kwa muda wako jamani.
Asante baba, nashukuru mimi.